الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا يؤدي حقه المجتهدون، المعلوم من غير رؤية، والخالق بلا حاجة، والمميت بلا مخافة، والباعث بلا مشقة، خلق الخلائق بقدرته وحكمته، ونشر الرياح بشرا بين يدي رحمته، مبدئ الخلق ووارثه، وباسط فيهم بالجود يده، كتب على نفسه لعباده المؤمنين الرحمة، وسبق عفوه عقابه، وحلمه غضبه، لا يخفى عليه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، السراج المنير والبشير النذير، خير من صلى لله وقام وحج البيت الحرام وصام، ما ترك خيرا إلا دلنا عليه، ولا شرا إلا حذرنا منه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالة. أيها الإخوة الكرام، وأيتها الأخوات الفاضلات والفضليات، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. أوصيكم بتقوى الله الذي لا بد لنا من لقائه. أما بعد، kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wa bora, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu ambaye hakuna budi sisi tutakutana naye na tutarudi kwake yeye jalla wa ala, na Allah atatuhesabu na kutulipa kwa yale tuliyotanguliza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, laqad an'ama Allah jalla wa ala ala hadhihi al-ummati bibi'thati khairil bariyya wa sayyidil khalqi wal bashariyya Hakika Allah ameuneemesha umma huu kwa kumtuma mbora wa viumbe wote ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fabasharahum wa andharahum wa hadahum wa arshadahum ila ma fihi khairu dunya wal akhirah. Akawabashiria waumini kheri na kuwatahadharisha na mambo yanayokwenda kinyume na sheria yake Allah, akawaongoza watu na kuwaelekeza katika haki na kuwaongoza katika kila kheri zilizopo hapa duniani na kesho akhera. Yaqulu jalla wa ala: laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waumini kwa kuwatumia mtume anayetokana na wao. Lengo la mtume huyu ni kuwafundisha kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafundisha tauhid na kuwatakasa na shirki na kuwafundisha sunna, kujua mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili ndio lengo la kutumwa kwetu sisi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وقد قرن الله جل وعلا طاعته بطاعة رسوله في القرآن الكريم. Hakika Allah ameambatanisha taa zake yeye pamoja na taa zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Qur'an. Yaqulu jalla wa ala: ya ayuha alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Enyi muamini Allah, mtiini Allah na mtiini mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na watiini wale waliotawala mambo yenu. Ujubu wa kufuata mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya Allah kuambatanisha taa zake yeye, Waislamu na waumini kumtii Allah na kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu jalla wa ala: man yuti' ar-rasula faqad ata'a Allah, yule atakayefuata maamrisho yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na katahadharika na kukaa mbali na yale aliyoyakataza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi mtu huyu atakuwa ametekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema: wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokuleteeni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam muyapate na kuyafanyia kazi, na yale aliyowakataza basi mkatazike nayo, muyaache. Man ataa ar-rasula nala rahmat Allah, yule ambaye atatekeleza maamrisho yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu huyu atastahiki huruma yake Allah na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla wa ala: Wa ati'u rasula la'allakum turhamun, na mtiini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakika katika kufuata sunna na kufuata maamrisho yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni sababu ya mtu kupata huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Faman arada alfalaha فعليه بطاعة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم, yule ambaye atayetaka kufaulu mbele yake Allah, ni wajibu wake yeye kufuata maamrisho yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kushikamana na sunna itakuwa sababu ya mtu kufaulu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla wa ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. فالذين آمنوا به, wale ambao wamemwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa'azzaruhu wasaddadu amra, wakatekeleza maamrisho yake na wakamsaidia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumnusuru katika da'wa yake, basi watu hawa watakuwa wamefaulu mbele yake jalla wa ala. Faman ittaba'ahu ihtada wa man tarakahu dhalla wa ghawa, yule ambaye atafata maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafata sunna, basi mtu huyu atakuwa ameongoka. Na yule ambaye atayaacha mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kukaa mbali na sunna, itakuwa sababu ya yeye kuangamia na kupotea. Yaqulu jalla wa ala: qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Anasema Allah, sema ewe Muhammad, mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa in tawallaw, endapo watakegeuka na kuacha njia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi ni juu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufikisha risala, ujumbe ambao Allah amemtuma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aufikishe katika umma huu. Pia ni juu yenu nyinyi kutekeleza na kufata yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuelekezeni katika hayo, na endapo mtamtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam itakuwa sababu ya nyinyi kuongoka na kufuata njia ya sawa. Na hakuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam isipokuwa ni mbainishaji na mwenye kuhakikishia watu sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'atuhu sababun limahabbati Allah tabaraka wa ta'ala wa maghfiratuhu wa ridahu. Wa ta'atuhu sababun limahabbati Allah tabaraka wa ta'ala wa maghfiratihi wa ridahu. Na kumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ni sababu ya kuyafata mapenzi yake Allah, ni sababu ya kupata msamaha wake Allah, ni sababu ya mtu kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla wa ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Anasema Allah, ikiwa nyinyi, sema e Muhammad, kuwaambia waumini, ikiwa nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi, nitiini mimi, shikamaneni na sunna zangu na muongozo wangu, kwani kushikamana na mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni sababu ya kupata mapenzi yake Allah. Allah atawapenda wale ambao wenye kumtii na kufuata maamrisho yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kupata msamaha wake Allah. Na Allah ni mwingi wa msamaha na mwenye huruma. Nasema ye Muhammad kuwaambia, nitiini mimi, mtiini Allah na mtiini mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Endapo mtakengeuka na kuacha njia hii, mkakhalifu sunna, njia yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi hakika Allah hawapendi wale ambao wenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hawapendi makafiri waliyemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa mukhalafatu ar-rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam sababun lil'adhabi wal halak. Kukhalif sunna, mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni sababu ya watu kustahiki adhabu na kuangamia mbele yake Allah. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadharike wale ambao wenye kukhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wenye kuwa mbali na sunna, isije ikawapata wao fitna. Watahadharike na fitna. Fitna itampata mtu baada ya kukhalifu njia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Azaid, mtu huyu atapotea kwa kukhalifu njia yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Au yusibahum adhabun alim, au itawapata wao adhabu yenye kuumiza kwa kukhalifu sunna na kukhalifu sheria yake jalla wa ala. Sunna ndiye iliyokuja kubainisha sheria yake Allah na kubainisha Qur'an. Allah amemteremshia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama Qur'an ili aweze kuibainisha kwa watu na kuifundisha kwa watu. Hakuna namna ya kukhalif sunna au kutenganisha sunna, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutenganisha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Qur'an. Yaqul Abu Qilabata rahimahullahu ta'ala: idha haddathta ar-rajula bis-sunnah faqala da' dha wa hati kitab Allah Fa'lam annahu dallun. Utakapomsimulia mtu kunako maneno yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukamfundisha sunna, lakini mtu huyo huyo akakwambia hachana na sunna, nafata Qur'an, basi fahamu mtu huyo ni miongoni mwa watu waliopotea. Huwezi kutenganisha Qur'ani na sunna. Walihadha, na kupitia hili as-salafu na salih walishikamana na kitabu na sunna na kufata mwongozo wa kitabu na sunna, na wala hawakutenganisha Qur'ani na sunna. Ni wajibu wa mtu kushikamana na sunna na kufata maamrisho yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حديث الذي أخرجه الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما، anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao mbili, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ata'ani faqad ata'a Allah wa man 'asani faqad 'asa Allah wa man ata'a amiri faqad ata'ani wa man 'asa amiri faqad 'asani. Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yule ambaye atakayenifuata mimi na kunitii mimi atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye ataacha mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaacha sunna, basi atakuwa amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye atamtii kiongozi katika dini hii atakuwa amemtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yule ambaye atakhalif kiongozi katika dini hii atakuwa amemuasi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وبين رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن الاتباع له من أسباب دخول الجنة والسلامة من النار. Mtume akabainisha katika hadithi ya kwamba kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni sababu ya sisi kuingia katika pepo yake jalla wa ala, na ni sababu ya sisi kusalimika na adhabu ya moto. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala al-janna wa man 'asani faqad aba. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umma wangu wote utaingia katika pepo yake Allah isipokuwa yule atakayekataa. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni nani atakayekataa ya Rasulullah? Mtume akawaambia, yule ambaye atakayenitii mimi akashikamana na mafundisho yangu na sunna zangu, mtu huyu atakuwa amekubali kuingia katika pepo yake Allah.
Na yule ambaye atakhalif na kwenda kinyume na mwenendo wangu, basi itakuwa sababu ya yeye kuingia katika moto wa Jahannam, na atakuwa amekataa kuingia katika pepo yake jalla wa ala. Yaqulu jalla wa ala: waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wayattabi' ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yule ambaye atakhalifu mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwa yeye amembainikia njia na mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amefikiwa na uongofu na akafata kinyume na njia waliopita masahaba as-salafu na salih, basi tutamuongoza anapotaka kwenda yeye na kumuingiza katika moto wa Jahannama. Na hayo ndiyo matukio yake, mapitio yaliyokuwa mabaya. Sababu ni mtu kukhalifu njia ya salafi na salih, njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba wake, njia ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituhusia katika hadithi ya Irbad bin Sariya: alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin mahdiyina min ba'd, shikamaneni na mwenendo wangu na sunna waliokuwa nazo masahaba makhalifa wangu baada yangu. Kwa hiyo kukhalifu sunna na kufuata rai kinyume na sunna ni sababu ya mtu kuangamia na kuingia katika moto wa Jahannam. Fala yajuzu muaradatu sunnati biluquli wal ahwa, haifai mtu kupinga sunna na kukhalif mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa akili yake na matamanio ya nafsi yake. Fa'an Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala anasema: la ra'ya li ahadin ma'a sunnati rasulillah, haifai mtu kufata rai ya yoyote yule katika ardhi hii, rai ambazo zina khalif sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala: man radda hadith an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fahuwa ala shafa halakati, yule ambaye atakhalif na kupinga hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akapinga sunna, basi mtu huyu yupo katika kuangamia, yupo katika maangamizi, atakuwa ameangamia mtu huyu kwa kukhalif hadithi na kupinga hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah, yajibu ala kulli muslimin yahdhara min nisbati hadithi an-nabii sallallahu alayhi min nisbati hadithi ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yaqulhu min al-ahadith ad-da'ifa wal-mawdu'a. Atahadharike Muislam kunako kunasibisha maneno na hadithi zisizokuwa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayathibiti kwake, Mtu atahadharike kuinasibisha maneno haya kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imezoeleka katika jamii leo vijana wa masunna kufanya hivi, hii ni sunna, hii ni sunna, wanafanya istihza na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia watu wanaokota maneno katika mitandao ya kijamii pasina kuthibitisha, wanaeleza kumbe ni hadithi za uongo, hadithi dhaif, maudhua. Hasa hasa katika zama hizi ambazo mitandao ya kijamii imeenea, Muislamu atahadharike, usieleze maneno baada ya kuwa, isipokuwa baada ya kuwa umethibitisha na umeuliza na umefuatilia, hatta la takuna musharikan fi lkadhibi ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili usiwe ni mshirika wa kupinga maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, usiwe kuwa ni mshirika wa kumsemea uongo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an-nar. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima, yule ambaye atakayenizushia mimi jambo lolote, basi ajiandalie mtu huyu makazi yake katika moto wa Jahannam. Muislamu anatakiwa kutahadharika na kueleza maneno na kunakili maneno ya uongo na hadithi za uongo juu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Barakallahu lakum, barakallahu li wa lakum bilquran alazim wa nafa'ani bima fihi min al-ayi wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wastaghfiru Allah li wa lakum wa lijami'i al-muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi hamdan hamdan والشكر لله شكرا شكرا، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، قال الإمام النووي رحمه الله تعالى، anasema الإمام النووي رحمه الله تعالى: وأصح مصنف في الحديث بل في العلم مطلقا الصحيحان للإمامين القدوتين أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري وأبي الحسين مسلم ابن الحجاج القشيري النيسابوري رحمهما الله تعالى. Anasema Imamu Nawawi, vitabu vilivyokuwa sahihi kuliko vitabu vyote katika hadithi, bali katika elimu moja kwa moja, kitabu Sahihi al-Bukhari na kitabu Sahihi Muslim. Falam yujad lahuma nadhirun min almuallafat, hakuna mfano wa vitabu hivi katika vitabu vilivyokusanya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitabu kinachofuatia baada ya Qur'an, kitabu Sahihi al-Bukhari, kisha Sahihi Muslim. Bali vitabu hivi viwili vimekusanya ilmu na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu watu wa bid'a kazi yao ni kuwasema vibaya wanazuoni waliobeba sunna, kama qala ahadi salaf rahimahumullah ta'ala, kama walivyosema Mmoja katika wema waliotangulia, min alamati ahli albid'i alwaqi'atu fi ahli alathar, miongoni mwa alama za wazushi watu wa bid'a ni kuwasema vibaya na kuwatia dosari wale waliobeba sunna, waliobeba athari za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وقال أيضا الإمام النووي رحمه الله تعالى: اتفق العلماء رحمهم الله تعالى على أن أصح الكتب بعد القرآن الكريم الصحيحان البخاري ومسلم، وتلقتهما الأمة بالقبول. Vitabu vilivyokuwa bora zaidi, katika maneno yake anasema wameafikiana wanazuoni ya kwamba vitabu vilivyokuwa sahihi zaidi baada ya Qur'an ni kitabu Sahihi al-Bukhari na kitabu Sahihi Muslim, na umma umekubaliana na kupokea vitabu hivi na kuvikubali vitabu hivi. Usiridhike Muislamu mwenye kujua sunna, mwenye kufata manhaju salaf, kuangalia watu wanawasema vibaya wanawazuoni waliobeba sunna, waliobeba mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kupambana kuifikisha hapa alipoifikisha. Usikubali Muislamu kushuhudia mtu akiwasema vibaya watu waliobeba sunna, bali ni wajibu wako wewe kuwatetea wanawazuoni hawa na kuwakingia kifua na kuinusuru sunna, kuisalimisha na kuitoa kwa maadui. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. أسأل الله أن يرد المسلمين إلى الكتاب والسنة ردا جميلا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأقيموا الصلاة.